Wengine wamefanya hadi siku 30 na wamekata kilo 30. Karibuni tena katika video yetu. Basi katika video ya leo nitakuonyesha siri ya namna ya kupungua kwa haraka zaidi. Najua tatizo la unene ni tatizo kubwa sana. Ni tatizo ambalo karibia watu wote, yani karibia watu wengi, asilimia kubwa duniani, ni tatizo ambalo linasumbua, wana struggle jinsi ya kupungua. Hawajui namna, wanafanya diet, wanafanya nini, lakini ni tatizo kubwa sana. Na unene ukizidi kwa mwanadamu, hilo ni tatizo, kwa sababu unene uliopitiliza au kitambi tuseme ni hatari sana kwa afya ya binadamu. Unaweza ukapata magonjwa. Kwa mfano, ni rahisi sana kupata mtu mwenye unene uliopitiliza, ni rahisi sana kupata diabetic ambayo ni ugonjwa wa kisukari, rahisi kupata magonjwa ya high blood pressure, ni rahisi kupata hata magonjwa ya kansa ambayo ni magonjwa hatari sana, kwa sababu unapoongezeka kupita kiasi kwenye mwili tunasema unakuwa inflamed, yani unakuwa kuna inflammation ambayo ni kubwa sana. Na inflammation ni ndo tatizo ambalo linapelekea kuanza zile seli kufa, seli kufanyeje, ndo mwisho wa siku unajikuta unaanza kupata magonjwa ya ajabu. Lakini ukiweza kucontrol weight na kuishusha kabisa chini, na kuwa kabisa katika weight ambayo inatakiwa, ni rahisi sana kuepuka magonjwa hayo. Kwa hiyo hayo magonjwa, kwa mfano kisukari, kansa wakati mwingine, au high blood pressure, hayo magonjwa yanaweza kuzuilika kama ukiweza kufanikiwa kucontrol mwili wako, kama ukiweza kufanikiwa kucontrol jinsi ambavyo unakula. Unaona eh? Kwa hiyo tatizo la unene ni tatizo ambalo limetupata wote. Kwa hiyo nataka nikupe njia ambayo niliwahi kuitumia, na nataka kuanza tena kuitumia, njia ambayo una uwezo wa kupungua zaidi ya kilo 7 ndani ya wiki. Watu wanaweza kusema ni hatari, kupungua kwa haraka ni hatari, lakini kipi ni hatari? Hatari ni kupungua mwili, kupungua ule unene hatarishi, au hatari ni kuwa na mwili mnene na kitambi kilichozidi ambacho utasema nitapungua polepole. Lakini wakati huo unavuta subira na kusema utapungua polepole, ni wakati huo huo kuna uwezekano sana wa kutokea vitu ambavyo sio vizuri, magonjwa ambayo sio mazuri. Kwa hiyo kipi ni bora? Kwangu mimi nadhani kitu bora ni vizuri, hata kama ukiambiwa hii njia ni very fast, sijui ni njia ambazo ni za mkato, sijui nini. Kwangu mimi nadhani kupungua ni kupungua. Kwa hiyo leo nataka ndio maana hata wale wagonjwa obesity, yani wale watu ambao wanene kupita kiasi, wakienda kwa daktari, mara nyingine daktari huwa anawapa njia ya haraka ya kupungua. Anapewa diet, anaambiwa ndani ya wiki usile hiki, usile hiki, usile hiki. Na baada ya muda anaenda kufanyiwa operation, ndio unakuta watu wanakatwa, si wanafanyaje kwenye utumbo wa chakula, wanafanyiwa operation ili asiweze kula chakula kingi, ili mtu aweze kupungua. Hiyo yote ni kuzuia uhatarishi wa mtu kuwa na unene kupita kiasi. Kwa hiyo kama kuna njia ya kula chakula ambacho kinaweza kikakusaidia kupungua kwa haraka, mi nadhani ni njia nzuri kuliko kusema oh, unatakiwa uchukue muda uende pole pole. Unene utaenda nao pole pole? Unene wenyewe tayari ni tatizo. Kwa hiyo unene hautakiwi kwenda nao pole pole. Unene unatakiwa uattack, yani uende nao haraka, uondoke katika mwili wako, kwa sababu haufai, hautakiwi, na wala unene sio rafiki wa binadamu. Umeona? Kwa hiyo tumia njia yoyote ile, ili mradi itakusaidia kuondokana na uhatarishi wa kuwa na unene au uzito uliopita kiasi. Kwa hiyo katika hii menu, katika hii diet, mimi nasema hii diet itakupunguza kwa haraka na utaweza kumaintain mwili wako. Kwa kadri utakavyoendelea na hii diet utajikuta unapata hata discipline ya jinsi ya kula chakula. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunakihitaji, kuna mayai. Kuna mayai 6. Haya matatu nimeshachemsha kwa sababu unataka kukula saizi. Kuna mayai 6. Kwa hiyo kwa siku Unatakiwa uwe na mayai 6. Asubuhi mayai matatu, ya kuchemsha, sijasema mayai ya kukaanga. Unakuwa na mayai matatu ya kuchemsha, lakini unakuwa na green tea. Unakuwa na chai green tea. Na hii green tea yangu sijatia sukari. Usitie sukari kwa sababu sukari ni kitu kimojawapo ambacho kinakunenepesha kwa kasi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo utakula mayai yako, utakunywa na nini? Na green tea. Lakini kama unashindwa kunywa sukari, chai isiyo na sukari, basi weka asali kidogo. Asali kidogo sana, sio ndo ujaze asali nyingi kwa sababu haitasaidia, itakufanya usina nini, hii process ya kupungua isiende kwa haraka. Kwa hiyo utakula asubuhi mayai yako matatu ya kuchemsha pamoja na kikombe cha green tea. Ikifika mchana, wakati wa kula mlo wa mchana, utakula mayai tena matatu ya kuchemsha, lakini pia utakunywa na green tea kama unataka. Kama hutaki utakunywa tu maji, kunywa maji kwa wingi katika hii diet, lakini utakula na apple moja. Kwa nini tunataka ule apple? Kwa sababu apple ni tunda litakupa vitamin, lakini pia apple lina fibers. Fibers ni ile fibers za kwa nyuzi nyuzi ambazo zitakusaidia katika mmeng'enyo wa chakula tumboni. Kwa hiyo ukila vyakula vyenye fiber kwa wingi, hivyo vitakusaidia kupungua kwa haraka, kwa sababu zitafanya chakula kisagike kwa haraka, halafu ukienda haja unapata choo vizuri, na hivyo kusababisha kwa chakula kikisagika, manake nini? Manake mwili unafyonza zile vitamini ambazo zinatakiwa, na hivyo ukienda haja ukiondoa yale matakataka yaliyobaki, kwa hiyo mwili unaendelea kuwa katika hali yake nzuri, unajisafisha, wakati huo huo unapata vitamin. Kwa hiyo utakula apple. Apple unaweza ukatumia apple ya aina yoyote, apple ya kijani, apple nyekundu ni sawa, apple yoyote ni sawa. Kwa hiyo asubuhi utakula mayai matatu na kikombe cha green tea, unaweza ukatumia asali. Mchana utakula mayai matatu, utachukua na apple. Jioni, na ikishafika jioni, ukishakula asubuhi na mchana, ikishafika jioni unachemsha kikombe kimoja, unapima, hii ni oats. Kikombe kimoja cha oats unachemsha. Unaweza ukatumia maziwa ya low fat, maziwa ambayo hayana fat kabisa, very low fat, au ukachemsha na maji. Ukichemsha na maziwa ya very low fat, maziwa yasiyo na mafuta. Ukiona haiwezekani, tumia tu maji ya kawaida. Ukishachemsha oats zako zikishaiva, inachukua dakika 5, hata dakika 5 ifike. Zikishaiva basi unaweka kwenye bakuli yako, maana hizi si ni kikombe kimoja, lakini zikishaiva zinakuwa nyingi, zinajaa almost bakuli kubwa. Nitaonyesha siku nyingine jinsi ya kuandaa oats ambavyo ili ziwe tamu zaidi. Kwa hiyo zikishaiva unatoa unaweka kwenye bakuli yako, unaweka asali kidogo kama unataka sukari, lakini pia unaweza ukakatia ndizi ya kuiva moja. Hiyo itakusaidia kuongeza mvuto na ladha ya ile oats. Zikishaiva chukua ndizi yako ya kuiva moja, katia vipande vipande, changanya, kula. Ni tamu balaa. Kwa hiyo ukishamaliza pia unaweza ukala apple pia, lakini pia unaweza kunywa chai yako ya green tea na siku inakuwa imeisha. Kwa hiyo hii ni diet nzuri sana kwa sababu mayai yana protini nyingi sana. Kwa hiyo ile protini itakufanya ushibe kwa muda mrefu, lakini protini ile ile itakusaidia sana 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 kupungua, kwa sababu kila chakula chenye protini kinakusaidia kupungua kwa haraka. Kwa hiyo ndani ya wiki moja unaona matokeo mazuri. Kama ulikuwa na kitambi kinaisha. Kwa hiyo ukitaka kuendelea na hii diet endelea tu. Au ukitaka ufanye siku 7 alafu unapumzika, unakula hapo katikati kama siku 2, unaendelea siku 7. Lakini zile siku za kula tena sio ndo uanze kula manini, sio madude ya kukaanga, mapilau, masahani mawili, hapana. Unaweza ukala siku moja au siku 2 katikati ukapumzika, ukala chakula cha kawaida, ukaendelea tena siku 7. Lakini kama una unene hatarishi na unataka uondoke kabisa, maana nimesema unene ni hatarishi, ni janga, ni vita. Kwa hiyo sio kitu ambacho cha kukichekea chekea. Kama unaona una unene hatarishi, unaweza ukaendelea na hii diet siku 7, Au hata siku 20, wengine wamefanya hadi siku 30 na wamekata kilo 30. Si mchezo na wala si uongo. Jaribu hivyo na utakuja kusema matokeo yake. Ukishafanya hii diet hata siku 3 ukapungua, naomba urudi kwenye comment uje utuandikie, toa ushuhuda wako ili uwatie na wengine moyo, kwa sababu kuna watu hawaamini mpaka waone watu wengine wamefanya nini, wamefanikiwa. Kwa hiyo wewe ukifanikiwa kufanya hii diet na kupungua kilo, naomba uje utuandikie kwenye comment. Pia naomba unitumie picha zako za kabla na baada. Hapo chini nitaweka namba yangu ya WhatsApp, WhatsApp tu haipigiki ile. Kwa hiyo utaniandikia, utanitumia picha yako kabla na baada ili tuweze kushare na wengine, ili tunaweza tukaficha sura yako. Unaweza ukapiga kuanzia kifuani kwenda chini kama hutaki kuonekana. Sawa? Kwa hiyo ili tuweze kuwasaidia na wengine, kwa sababu janga la unene, janga la kitambi ni kubwa mno. Tufike mahali tuivalie njuga, kwa sababu mwisho wa siku yani inapunguza urefu wa maisha yako unene. Unajikuta watu wanafariki wakiwa na miaka 50, 60 kwa sababu ya visukari. Sijui hawafiki maisha marefu kwa sababu tu walishindwa kucontrol unene jamani. Kwa hiyo tufike mahali tupambane na unene kwa nguvu zote. Hata usisema oh mimi ubwabwa sijui mimi nini. Chukua siku chache, fata hii diet, pungua. Ukiona umeshindwa sana, unataka sana kula ubwabwa, fanya break siku moja, kula zako chakula unachokitaka, rudi tena kwenye diet. Ndani ya muda mchache unapungua na mwili wako utarudi kabisa, vitambi vitaisha, kila kitu kitaisha. Kwa hiyo nitaomba sana fata hii diet, na nimeitoa makusudi kwa kabisa kwa free. Kwa sababu napenda subscribers wangu, nataka kushare na nyie kila kitu ambacho mimi kimenisaidia, kwa sababu watu wanauza hizi diet, watu wanauza wanawauzia si 30,000, wanauzia si kwenye magrupu ya WhatsApp mnalipia, lakini hapa nimewaambia bure kabisa. Itaneni, ita na wengine, share video na watu wengine ili waweze kufaidika. Basi karibuni, nawatakia kila la heri. Usisahau kunitumia picha zako za before na baada diet. Usisahau kuandika comment jinsi ambavyo imekusaidia. Lakini pia kitu ambacho nitaomba ufanye, pima uzito wako kabla hujaanza diet, kwa sababu hiyo ndio itakusaidia kujua jinsi umepungua kilo ngapi. Kwa hiyo pima kabla hujaanza diet una kilo ngapi, and then baada ya diet pima tena umepunguza kilo ngapi, afu njoo comment au tutumie picha yako kwenye WhatsApp. Asanteni na kwaherini, na nawatakia all the best katika mapambano na unene. Asanteni, bye bye.